Ambavyo watu wetu wanavyofanya kazi zao. Hivi unathubutuje kuweka bango hili kwenye shamba la mtu ambaye amelichukua kwa ajili ya kupanda miti, na miti unaikuta ipo imepandwa. Hii miti nadhani ina zaidi ya miaka 5, kwa maana ya mitike. Huu ni mtike
Ni white
hii ina zaidi ya miaka 5 na hili bango limewekwa 2015.
Manake
Manake umeba bila kujua shambani pana nini. Na hata aliyekuja kuweka kibao hiki nadhani akili yake haikuwa sawa tu. Unawekaje kibao katika shamba ambalo unaliona miti yenyewe imepangika, imekaa vizuri na ipo, na hati inamtaka kuwa na shamba la miti, shamba lipo, unamfutiaje mtu kama huyu? Ni hizi kazi za kufanyia ofisini, matokeo yake ndo haya. Sasa mtu kama huyu anaweza akapata hati hataki, mkastukia mtu amekufa tu, amekolapse, amekufa kwa sababu ya nguvu aliyowekeza hapa, alafu leo unamwambia tena hii sio mali yako, ni ya serikali. Sasa mniambie, halmashauri mnazo pesa za kulipa miti hii? Na hii miti nani valua yuko hapa? Aniambie mti mmoja huu ni bei gani na iko miti mingapi?
6,500.
6,000 zidisha kwa mti mmoja mmoja bei yake. Hiyo ni miti. Bado hujazidisha ardhi, kwa sababu na yenyewe inabidi umlipe, si ndio? Unalipa shilingi ngapi hapa? Jamani, tuache kazi za mazoea. Hapa ni mtu tu aliamua kufanya kazi moa na nini, anatoa vitu ambavyo sio sahihi, matokeo yake tunaaibisha serikali. Hii ni kuaibisha serikali kwa staili hii. Kulikuwa na hatua nyingi za kuchukua. Jambo la kwanza, lazima ujue ni makosa gani ambayo yamefanyika katika ile hati kwenye umiliki. Ukienda kwenye ile section ya 45 inataka kujua masharti yake na nini kama kuna makosa yametendeka katika hilo. Lakini ukienda 46 inakutoza faini, kama amekiuka unamtoza faini. Sawa. Ukiingia 47 basi kama faini imeshindikana na nini, unamwambia sasa arekebishe tu. Pengine hahitaji kutozwa faini, anatakiwa arekebishe. Akisharekebisha amekwenda vizuri, haina shida. 48 unakuja kujiridhisha kabla ya kubandika haya. Unajiridhisha, je, kweli huyu mtu anayetaka kumwadhibu amekiuka taratibu zote na nimeshindwa kumuonya, nimeshindwa kuchukua faini, nimeshindwa yote. Ndio unaenda 49 ya kumnyang'anya. Sasa wataalamu wetu wamekimbilia kunyang'anya, hatua zote zile wakaziacha, lakini pamoja na kuziacha hajakiuka huyu. Unamfutiaje? Mnaelewa ninachosema? Matokeo yake mnatoa ushauri ambao sio sahihi, na matokeo yake tunajenga mazingira ya wananchi kuchukia serikali yao kwa kitu ambacho kimefanywa na mtumishi mmoja asiye mwadilifu, kupotosha tu ukweli. Maanake ingekuwa iko hapa chini tungesema huyu amepanda juzi, lakini unaiona iliko ina zaidi ya miaka 6 hii. Ndugu zangu nyinyi watumishi, hebu rekebisheni taratibu za kazi zenu, kuweni waadilifu. Unapoambiwa kuzungukia mashamba pori, zunguka uone kweli hili ni pori halijaendelezwa, ndio ulete. Usisikie kauli tu, umesikia kauli bungeni unakimbia kwenda kufuta bila hata kufika site. Nini maana ya hii? Sasa hii hesabu ya hapa sijui kama mngeweza kuilipa. Basi kama wizara nadhani tutaifanyia kazi, tutaona namna ya kuweza kufanya ili watu waweze kuendelea na taratibu ambazo pengine walikusudia. Ni mambo mazuri ambayo yamefanyika na tusingependa pia kuwakwaza kwa makosa ambayo yamefanyika ndani ya wizara au ndani ya halmashauri. So kitakachotakiwa tu wale wahusika wenyewe wataomba tu kama kawaida, lakini priority wanapewa wahusika wenyewe. Hatuwezi kumpa mtu mwingine akaja kufaidika na shamba ambalo mtu kalima kwa makosa ambayo yamefanyika ofisini. Kwa hiyo taratibu za kawaida zitafanyika, wafanya taratibu za kiofisi, alafu taratibu watafahamishwa, wataomba tu kama kawaida warejeshewe maeneo yao.